Kwa hiyo tunafanyaje Rashidi?
Jitahidi kujificha tu Bi Kachala. Na hii sehemu sio salama sana kwa sababu huwa wanapenda kuja kuja hapa ovyo ovyo. Mlango unagongwa huo. Kuna mtu anagonga mlango Bi Kachala.
We nani?
Afande Kwicho. Umeona Bi Kachala, nilikwambia sasa hivi ofisi yako imekuwa kama kituo cha polisi. Hawa mabwana wanakuja mara kwa mara. Yaani wanakuja hovyo hovyo tu hapa, zaidi ya mara 5 kwa siku. Nadhani tayari washajua kwamba upo na ile issue sijui umetekwa ni uongo mtupu, zilikuwa tu ni hila za kuwapoteza wale vijana. Huyo Kwicho amekuja kukukamata hapa.
Lakini kiufupi ni kwamba wewe Rashidi ndio umeniuza. Wewe ndio umefanya makosa makubwa kwenye hii kesi. Hukupaswa kupeleka hili tukio mahakamani kwenda kuripoti. Hili swala lilikuwa halikuhusu kabisa, ni jambo la kukaa kimya. Sasa wamekuja kunikamata. Na tayari yule kijana mwingine mimi nilimpiga risasi, sidhani kama amekufa au yuko hai, maana anakuja kama mzimu, anatoweka, yani maluelue makubwa ambayo sijawahi kuyaona. Umeniuza Rashidi. Sijui nitafanya nini sasa hapa.
Yaani sina idea Bi Kachala, sina idea hata moja. Sijui tunafanya nini. Labda tusifungue mlango, nimwambie hayupo. Nimwambie hayupo, si ndio?
Hata ukimwambia sipo haitasaidia kitu Rashidi, kwa sababu hawataacha kunifuatilia. Watakuwa wananitafuta kila chocho kila siku. Hapa cha msingi sijui nifanyeje. Itabidi nitumie pesa, kama ni hongo nitoe, ili mradi tu hii kesi ifunikwe funikwe, hili jambo lipite, kwa sababu mimi kinachonipa stress zaidi ni wale vijana niliowamaliza. Kitundu nimemmaliza yule, nimempiga risasi kabisa, mpomo amekufa, na yule babu. Je, kama nikapelekwa kituoni wakafanya uchunguzi wakajua mimi ndo nimemua, hiyo si kesi kubwa hiyo, napotea mimi Kachala.
Bi Kachala, mimi nakushauri kwa kweli usiamini sana hongo. Usiamini sana kuzunguka mbuyu kwa sababu kunaweza kukupoteza zaidi. Ni bora ujifiche fiche hivi hivi na kama inawezekana baadaye huko utoroke kabisa huu mji.
Nitoroke kabisa huu mji? Wewe Rashidi, hebu acha kunishauri ujinga huo. Halafu bosi Gura mnamwachia nani?
We Bi Kachala, hebu jitambue. Utapata matatizo kwa sababu ya vitu vya kijinga. Gura hata kusaidia lolote kwenye hii kesi. We hayupo.
Weye, namsikia kwa masikio yangu mawili. Ukichelewa kufungua mlango navunja. Navunja. Usijali afande Mwaya, mimi nipo. Nenda kamfungulie mlango. Usinitolee macho, nenda kamfungulie mlango. Nataka nimalizane naye. Nitamchapa noti, akitokea mwingine namchapa noti. Ni mwendo wa kuwachapa noti tu. Hili swala ambalo nalimaliza tu mwenyewe kimya kimya.
Gorofa bajeti yake ni kuanzia milioni 500 hadi bilioni 1. Halafu anakuja mtu chwa anakwambia nataka nikujengee gorofa. Gorofa yenye bajeti kuanzia milioni 500 hadi bilioni 1. Gorofa kama ya Mwijaku au gorofa kama ya Baba Levo ile anayojenga. Halafu tiketi ilikuwa ni binti yangu yule mpwa wangu. Jamani, binti yangu naye mpwa wangu hashikiki. Anaenda huku, anaenda kule, anandunya ndunya, hatulii. Sasa nifanye nini mimi Kombo? Lakini bado nina muda mwingi sana. Nina muda mwingi sana wa kutosha wa kuhakikisha bonge la dada namkamata popote alipo na namrudisha kwa Guram. Lazima nifanikishe kujengewa gorofa. Hii nafasi nikiichezea leo hii, milele na milele Kombo nitakufa mimi bila hata kibanda cha popo. Nitakosa mimi. Sitakubali kwa kweli. Tutabanana hapa hapa. Amerudi nyumbani. Bonge la dada amerudi nyumbani, ameamua kujisalimisha. Karibu mpwa wangu, ingia, mlango uko wazi huo. Ah, Cheupe. We mzee Cheupe, unataka nini nyumbani kwangu?
Mimi nadhani ingekuwa busara sana Mr. Kombo ungenikaribisha nikae ili tuzungumze.
Nikukaribishe wapi? Tuzungumze kitu gani mimi na wewe? Wewe si ndio mmiliki wa baa ya Mishangazi baa wewe? Ni wewe na kitumbo chako hicho kama chula mwenye utapia mlo. Sikiliza we mzee, naomba umrudishe binti yangu hapa nyumbani kabla sija kufanya kitu kibaya. Usinitolee macho. Naomba binti yangu arudi nyumbani faster.
Na hilo ndo limenileta hapa mzee Kombo. Naomba fanya busara basi, please. Fanya busara, nikaribishe, niketi ili tuzungumze kama wanaume.
Kwani ukisimama hapo wewe tunazungumza kama akina nani? Hebu bro, Toa spring zako hapa, nsije nikakufyatua miguu. Toka, nimekwambia ondoka, nenda kamlete binti yangu, njoo naye hapa. Njoo na binti yangu hapa, ndipo tutaweza kuzungumza tukaelewana. Kwa sasa hatuwezi kuelewana. Umenisikia we cheupe?
No, Mr. Kombo.
Toka!
Kombo.
Toa kibanio hicho kama mbu mjamzito wewe.
Hayo sasa ni matusi Mr. Kombo. Acha kunitukana bwana.
Wewe ni fala wewe.
Usinitukane Kombo. Hebu sikiliza nikwambie. Mimi nimekaa na binti yako. Amenieleza kila kitu kinachoendelea. Akasema hawezi kurudi unakotaka arudi. Yeye yupo tayari kufanya kazi kwenye kampuni yangu na tayari nishampa mkataba, ameanza kufanya kazi. Kwa nini wewe hutaki afanye kazi, unataka aolewe? Binti hataki kuolewa.
Hataki kuolewa bibi yako. Shenzi nini?
Kombo, sikiliza. Mimi nimekuja na pesa cash. Sijaja mikono mitupu hapa. Nimekuja na pesa ili nikupe kama shukurani ya binti yako kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Nitakupa shilingi 500,000 cash.
Umeona sasa mzee huyu alivyokuwa mjinga. We ni mwenda wazimu we. Umekuja kunidanganya hapa kwa 500,000. 500,000. 500,000 pesa za kunidanganya mimi?
Ipo mfuko wa shati huo.
Acha ujinga wewe. Mimi namtaka mpwa wangu hapa. Nimeahidiwa mapesa mengi, mabilioni ya fedha kujengewa gorofa yenye bajeti ya shilingi milioni 5 hadi bilioni 1. Wewe unanidanganya na 500,000. 500,000 mimi itanisaidia nini mjinga wewe? Hebu ondoka mzee.
Hutaki 500,000?
Aisee kibato mtwewe njiwa. Toka. Sasa wewe hutaki kunielewa eh?
Aisee Kombo, tuzungumze basi.
Subiri hapo. Nimesema toka au nikumwage utumbo.
Oho.
Na urudi hapa na binti yangu mshenzi wewe.
Kwa hiyo mzee Zumbe, mume wangu kipenzi, wewe unathamini sana TikTok kuliko mke wako, si ndio? Kwa mfano sasa mimi nimekuja na mwanaume hapa naingia naye humu ndani, utakuwa unaniangalia tu huko busy na simu. Na kuuliza wewe mwanaume, simu ni muhimu sana hiyo TikTok kuliko mimi, si ndio? Maana nimekueleza hapa matatizo ya familia, hutaki kunisikiliza. Sasa unataka mimi nikamwambie nani?
Hivi weye Bimlole, huwa ukulani na utaacha lini? Nakuuliza nijibu swali hilo. Ukulani na utaacha lini? Maana ushaniambia kwamba Shemtoi si mwanangu. Halafu tena unakuja hapa unaanza kunilazimisha mie kuyajua matatizo ya mtoto wako Shemtoi. Mimi sihitaji kujua, niwache. Ndio maana nakwambia niache matatizo ya Shemtoi, kamwambie babaye Bakari Kiboga, si mie.
Aha. Kwa hiyo umeruhusu kabisa niende kwa Bakari Kiboga, si ndio?
Ndiyo.
Mzee Zumbe, umeruhusu niende kwa Bakari Kiboga?
Kwenda ipeleke.
Niipeleke?
Bwana weye ipeleke.
Unataka niipeleke kwa mwanaume mwenzio?
Ipeleke.
Aisee, kweli wewe bwabwa, tena bwabwa kupitiliza. Sijapata kuona mwanaume bwabwa kama wewe.
Hunitishi wala hunibabaishi. Hunitishi wala hunibabaishi Bimlole. Nenda bwana weye.
Mimi nitaenda, nitalala huko huko, sirudi.
Kwenda huko, wacha kuntilia kelele mie. Sihitaji kelele kabisa. Niache Bimlole. Nimekwambia ni
We Zumbe,
Zumbe. Ah.
Zumbe.
Niache.
Haya.
Haya, tuendelee kutaptapu jamani. Mbungu wenyewe ishazeheka hiyo. Kelele chungu mzima ndani ya nyumba. Pele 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 pele. Shakuchoka mie. Tutaptapu jamani, taptapu ya screen, share live, taptapu share live. Ah, watu ni wengi kweli kweli. Huyu anaitwa Asma anasema, Mzee Zumbe, kweli wewe ni bwabwa. Kweli unaruhusu mke wako wa ndoa aende kwa mwanaume mwingine Bakari Kiboga? We kweli jongoo hapandi mtungi. We mshenzi, nitakublock we mtoto wewe. Ukome ulivyokoma. Jongoo hapandi mtungi, wewe ushawahi kunijaribu wewe? Ushawahi kunijaribu na kuuliza? Mwenda wazimu wewe. Koma ulivyokoma katika tumbo la bibi yako wewe. Huyu nani Yakobo anasema anachosema Asma ni kweli. Mzee Zumbe, unatuaibisha wanaume kweli wewe. Unamruhusu mke wako aende kwa Bakari Kiboga, tena unamwambia kabisa ipeleke, ipeleke. Kwa hiyo uko tayari aipeleke kwa Bakari Kiboga? Kwani nimemwambia aipeleke? Toba Maulana, wala sijamruhusu aipeleke mie, hata sijamruhusu aipeleke. We Bimlole, Bimlole, hapana, hajafika mbali huyu. Bimlole, mke wangu wewe. Mbwi. Jamani, Bagamoyo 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 mamedo, Bagamoyo Bagamoyo, Bagamoyo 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 wapi Bagamoyo Hapo sasa naona kumenoga kilingeni.
Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto. Kuna moto.
Sasa Bwana Kitundu, tumekufanyia majaribio lakini tunaona bado ufanisi ni mdogo, haiwezekani wewe unatumwa asubuhi unarudi usiku. Umechelewa sana. Umechelewa sana kurudi. Inaonekana bado dawa haijakukaa vizuri kichwani. Tunakupa nani ya mwisho. Tunakuwekea dawa nyingine ya mwisho, halafu uende ukafanya majaribio mara mwisho. Hakikisha unafanya kwa wakati. Unafanya vizuri lakini muda huzingatii. Unachelewa sana kurudi wewe. Au ulikwenda kuchanganya na umalaya kidogo. Hakikisha tukikwambia nenda kafanye jambo fulani, unalifanya kwa wakati. Sio unaenda huko unakaa unazunguka unachelewa kurudi. Usichanganye uganga na umalaya, utapotea. Make sure tukikwambia fanya hivi, unafanya kwa dakika chache. Tunataka uwe na spidi ya umeme. Kuivawe. Hivi unanisikia wewe? Usiwe unanitolea macho tu na ndevu zako hizo mbili kama mikia ya pweza. Ufanye faster. Nimekuelewa bwana mkulu, masikio yangu yananasa vizuri sana. Au unavuta sigara? Kama unavuta sigara acha. Mganga hatakiwi kuvuta sigara. Sawa bwana we. Acha mara moja kuvuta sigara. Umesikia? Sawa mkulu, nimeinasa hiyo, japo imenichoma kwenye mapafu yenye hasira na ugwadu wa sigara kwa muda mrefu. Nimekusikia mkulu. Nimeshiba. Sasa leo kukipambazuka, tunataka urudi tena kule kule. Tunataka tupime spidi yako ya kufanya kazi. Uende ukachomoe unywele wa yule Bikachala uulete hapa mara moja. Yaani tunataka hilo zoezi ulifanya kwa sekunde moja tu. Sekunde moja uwe umekuja na unywele wa Bikachala hapa. Subiri kesho kukipambazuka ufanye hiyo kazi. Malamli katika koti langu lina chawa, lakini hivyo hivyo navumilia, zinaning'ata kwa kitundu. Kamatika, kamata, kamatika, kamata.
Najua ni kitu gani kimekuleta Afande Kwicho. Sihitaji kuwa na mazungumzo marefu sana na wewe. Kuna kiasi cha pesa nimekuandalia kama milioni 2. Itakuwa ni pesa ambayo ya kukufunga mdomo. Yaani inamaanisha kwamba sihitaji tena unifuatilie. Sihitaji kabisa unifuatilie kwa shilingi milioni 2. Hewala. Pesa ni nzuri kweli kweli. Pesa inapendeza kweli kweli Bi Kachala. Mtu yoyote akiiona hiyo lazima udenda utamtoka. Lakini mie nikwambie pole. Pole sana Bi Kachala, kwa kuwa mimi ni askari mzalendo. Sitothubutu kuchukua hata senti 5. Nilishaapa kulitumikia jeshi la polisi kwa uzalendo mkubwa. Siwezi kuchukua rushwa.